Kenya imesaini makubaliano kadhaa ya ushirikiano wa kimaendeleo na Japani katika kongamano la kimataifa la Tokyo kuhusu maendeleo barani Afrika TICAD mjini Yokohama nchini Japani. Makubaliano hayo ni pamoja na taarifa ya dhihirisho la utashi kuhusu hati ya Samura, yani Samurai Bondo, kibali cha kifedha kinachotolewa kwa mataifa ya kigeni katika masoko ya mtaji nchini Japani kilichosainiwa kati ya Hazina Kuu ya Kenya na kampuni ya kuuza bidhaa nje ya nchi na bima ya uwekezaji Nippon. Aidha, serikali ya Kenya ilisaini dhihirisho la utashi la kuongeza upatikanaji wa haraka wa dawa ya Fidercol inayotumika kutibu homa ya mapafu nchini Kenya. Mwafaka huo ulisainiwa kati ya Wizara ya Afya ya Kenya na kampuni ya Shionogi ya Japan inayohusika na utafiti wa kimatibabu. Pia Kenya ilisaini ushirikiano wa kimaendeleo na nguvu kazi kati ya taasisi ya utafiti wa kiviwanda nchini na Wizara ya Uchumi, Biashara na Viwanda nchini Japani.